Baada ya miaka 25 rasmi nimerudi katika ardhi hii. Niliapa nisingeweza kurudi tena, ila ofa ya kazi imenirudisha. Sasa nifanye kazi vizuri ili niweze kulipa kisasi.
Nisamehe mke wangu, nisamehe sana kama nilivyokwisha kwambia. Najua sina muda mrefu wa kuishi hapa duniani, ila kama nilivyokuambia, na mtoto mkubwa nje ya ndoa.
Mimi sina la kusema Baba Rosi.
Sawa, naomba nisamehe. Najua nimekukosea na najua kabisa umekasirika kutoka ndani ya moyo wako. Najua unajikaza, ni kwa sababu unafuata ushauri uliopewa na daktari kwamba mimi sitaki kusumbuliwa.
Dad, Mom, shikamoni. Kwani mbona mko kimya? Kuna nini kinaendelea hapa?
Una dada yako mkubwa mwanangu, anaitwa Layu.
What? Dad, anachoongea mom kina ukweli?
Anko. Yaani anko, cha kwanza nimefurahi sana umekuja. Lakini kingine nikajua utaendelea kunidanganya kama unavyonidanganyaga.
Anko, umeanza sasa. Sasa kwani nifanye hivyo?
Najua kawaida yako, maana nakuja unanidanganya kila siku.
Yaani hata hivyo unajua nini? Kuna kazi nimepata ndio maana nimekuja. Lakini la sivyo wala nisingetia mguu wangu huko.
We anko kweli? Basi nimefurahi. Ili na mimi sasa utimize ile ahadi ya kunirudisha chuo.
Anko bwana. Usijali, unajua ya anko wangu au sio bwana? Yaani baada ya mwezi mmoja tu nikishapata salari yangu utarudi chuo. Sawa?
Kweli anko?
Eh.
Anko, nitafurahi sana.
Haya basi. Niandalie chumba basi nikapumzike. Si unajua nimechoka na safari.
Aya, basi twende nikupeleke kwenye chumba chako.
Sidhani kama nitaendelea HR kwa sababu nahitaji muda wa kupumzika.
Mkataba wako unaisha kesho. Bosi amekupa ofa mara mbili ya mshahara wa mwanzo. Hii ni kutokana na utendaji wako mzuri.
Sitaweza kurenew mkataba HR. Nahisi nahitaji kupumzika kwa sasa.
Usifanye hivyo Rayu. Hii kampuni inakutegemea sana. Hujui tu.
No.
Miaka 3 inatosha sana. Hayo ni maamuzi yangu na siwezi kurudi nyuma. Hii ni barua ya kutotaka kurenew mkataba na nyie. Nashukuru sana kwa kipindi chote nilichokuwa nanyi katika kampuni yenu.
Asante sana binti yangu kwa kunijali na kunisikiliza.
Mi baba nashukuru pia kwa kunipa mapenzi yako yote kwa kipindi chote kile.
Usijali mwanangu, tuko pamoja sana. Wewe nenda kapumzike, kesho tutakutambulisha kwa ndugu yako na mama yako.
Yaani nikiwaza hilo swala sijui watanipokeaje.
Kuwa na amani mwanangu. Wewe una haki kabisa ya kuishi hapa. Wewe ni familia yangu kama walivyokuwa wao.
Okay. Mi nashukuru sana baba. Alafu nimefanya kama vile ulivyonielekeza. Sijarenew ule mkataba.
Vizuri sana. Nenda kapumzike. Sawa.
Okay.
Siku njema.
Karito, sio?
Yes, of course. Ndio mimi.
Lucy, MD wa hii kampuni. Karibu sana.
Asante sana.
Haya, nikuonyeshe ofisi yako sasa.
Sawa, hamna shida.
Unajua sizipendi tabia zako mwanangu. Hivi kwa nini unashindwa kubadilika wewe?
Mama, sikuna wafanyakazi. Mimi nachoka unajua.
Kwa hiyo ndio maana kampuni inashuka. Ni sawa hilo mwanangu?
Ndio maana tumeajiri wafanyakazi mama. Kwanza mimi nina usingizi sasa hivi.
Uwe mtoto, usinipime imani yangu. Rudi huko huko ulikotoka.
Yaani mama uko serious kabisa? He? Ah.
Nimekuambia usinipime imani yangu. Yaani wewe baba yako anakuachia kampuni kwa kukuamini, alafu wewe unamwangusha. Unaona ni sawa hilo?
Sasa mama, mimi nikirudi kazini naenda kulala tu. Au ndo unachokitaka?
Usinipime imani yangu, nimekuambia. Rudi kazini.
Karito, umependeza.
Bosi bwana. So mimi naona toka asubuhi, mbona hukunipa hizo sifa?
Nazidi kukuzoea taratibu. Japo hizo nywele ukikata utapendeza.
Isikupe shida sana. Wakati na apply kazi hapo, nilielekeza before.
Sio big deal hata hivyo. Cheti chako ndo kimekuleta hapa.
Okay, thanks.
Baadaye basi. Nilikuwa naenda lunch.
Tunaweza kuongozana kama utajali.
Ah, no, thank you boss.
Samahani lakini kama nitakuwa nimekukwaza.
Kuwa na amani tu. Unajua ni bosi wangu. Kwa lazima mipaka ifuate mkondo wake.
Una uwezo mkubwa sana mwanangu. Yaani nilikuwa nakusikia tu, sikujua kama ni familia.
Unajua baba alikuwa hataki kabisa mimi nije hapa. Yaani hicho kitu kilikuwa kinaniumiza sana moyoni mwangu.
Tusimlaumu sana baba yako. Huenda alizani akituambia tutaweza kukubali.
Na hiyo ndio ilikuwa wasiwasi wake mkubwa sana.
Tuko pamoja mwanangu. Naamini wewe utaisaidia kiasi kikubwa familia.
Shikamoo.
Marhaba mwanangu. Habari ya kazi?
Salama tu.
Kwani umuoni dada yako hapa? Mbona hujamsalimia?
Habari yako?
Safi tu mdogo wangu, za kazi.
Huyo ndio dada yako mwana. Ni kinara katika ile kampuni ya rafiki wa baba yako aliyoshinda tuzo kipindi kile, ulimuona kwenye TV.
Ya, namkumbuka. Nimechoka jamani, usiku mwema.
Kunywa hii, najua utapata usingizi. Anko, ungevumilia angalau kwa miezi 6 tu, alafu baadaye utafanya kisasi chako.
Miezi 6? Hapana anko. Hivi unajua miezi 6 ni mingi sana. Alafu mimi kule ughaibuni kuna familia inanitegemea.
Lakini anko, kumbuka hili la huku ni la muhimu zaidi, na ndio maana limekuleta huku. Usijisahau sana.
Sawa, nimekuelewa. Ila shida sasa, eti ananiletea mapenzi.
Achana naye. Wewe focus na kilichokupeleka tu.
Nakuelewa. Cha pili sasa, yaani mtu wenyewe hata hajanivutia hata kidogo wangu. Yaani hata simuelewi kakaje kaje, yani simuelewi mimi.
Nakujua anko wangu, vile sio vitu vyako.
And get another glass here.
Anko, kumbuka kesho kazini, unatakiwa uwahi kupumzika. Naomba tuishie hapa kwa leo.
Naona dalili mbaya kwangu, lakini sitakubali. Acha wampetipeti hivyo hivyo.
Mbona upokee simu mama? Shida nini?
Kwani si imepokea hapa au?
Nimeona uongei au ndio mapozi tena?
RK, sina zaidi hapa ya dakika 2. Na kusikiliza unasemaje?
Okay. Naomba kuonana na wewe basi. Tafadhali sana.
Unajua kabisa kuniona mimi ni gharama. Au unajisaulisha?
Si 200,000? Nipo getini hapa.
Haya, una dakika 2 tu hapa za kuongea na mimi.
Chukua hii, tufanye dakika 4 kabisa.
Haitaongezeka hata sekunde moja.
Okay. Lucy, mimi ombi langu ni lile lile. Naomba nitazame kwa jicho la tatu basi.
Uzuri wenyewe sina hata hilo jicho la tatu. Na macho mawili haya na unayaona. Au hunioni?
Unajua unaelewa ninachokimaanisha ni nini? Wewe ni mwanamke mzuri. Nipe nafasi basi.
Sharti yangu ni lile lile na unalijua. Sawa baba? Nataka Prado, tena new model. Sawa? Na akaunti yangu isome milioni 100.
Sawa, mimi nakuelewa, lakini ukishanipa nafasi nikiwa na wewe ndani, nitapata muda wa kuweza kupambana huko na kule, kujichanga changa. Nitakupa kila unachokitaka.
Unajua unanipotezea muda wewe. Mimi nahitaji kwenda kulala, sawa? Wewe nenda kajipange. Ukishajipanga utarudi tena hapa. Sawa?
Lucy, karibu sana.
Asante. Naona tujapishana sana kuingia.
Ndo nashangaa sasa. Unajua ni bosi wangu. Utanifanya kesho niwahi zaidi ya hapa.
Hapana. Unajua nimewahi kwa ajili yako. Unanipa motisha. Naomba lunch iwe juu yangu leo kama utajali Karito. Please usikatae basi. Nakuomba sana.
Okay, sawa, usijali. Tutakuwa pamoja.
Thank you Karito.
Walivuka mstari, wakacheza na damu, wakaficha macho, wakaponda ndoto, lakini ardhi hukumbuka na moyo hauisahau. Sasa sauti zinasimama mitaani, kunaanza moto. Usiku umechoka sana, mchana unaita jina lako. Kisasi ni haki, haki, mwisho wa dhulma umefika. Kisasi ni haki, haki, leo ukweli unasimika. Kisasi ni haki, haki, mkia wa uongo ukatika.